Wanakojani, mnayo alama, mnacho cha kusema yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Nikichukua muda leo nikieleza ambayo tumeyafanya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli inaweza kufika kesho, muda hautoshi. Maana yake hapa Kangagani tu wenyewe peke yake siku 30 mara tu baada ya kurudi kula kiapo ya mbunge halali wa jimbo la Kojani, tulijenga jengo, yani banda la vyumba vinne na kuweka fanicha yote, tukaondoa ule usumbufu ya wanafunzi kuja awamu tatu katika shule yetu. Lakini kama hilo halitoshi, tumetumia zaidi ya bilioni 327 kupeleka umeme kutoka mjini mpaka Kijangwani. Ilikuwa Kangagani kupiga simu lazima upande juu ya mwarobaini au utafute mzambarau ukae juu. Tuliwahakikishia kwamba tukirudi tu tutajenga mnara wetu wenyewe. Sasa hivi wenyewe ni mashahidi, mmeona Zantel, lakini mmeona tumejenga PTCL hapo Chamanangwe, na shule zote tumezipatia kompyuta, shule zote tumezipatia kompyuta, na sasa hivi wanajifarangua na internet ndani ya shule zao. Hapa tu Kangagani tumemalizia banda ambalo limejengwa na wananchi, lakini mwisho tukasema tuweke na computer room. Hilo zilikuwa hizo ni rasharasha tu, mvua ni hizi zijazo. Ridhaa tutajenga kituo cha afya cha G+1 hapo nyuma Minunguni. Wakasema hilo haliwezekani na wala halitokuwa, lakini mmeona hayawi hayawi. Hivi karibuni mwezi wa 11 tunakuja kuzindua hospitali yetu ile, itatoa huduma sio tu kwa Kojani bali kwa Pemba nzima. Tuna barabara yetu kule ambako tumepeleka umeme, umeona eh? Tumepeleka umeme Kichangani, Kichanganazi mpaka Kijangwani. Kule sasa tunaenda kupeleka barabara kwa kiwango cha lami. Lakini kama hilo halitoshi, tuna wakulima wengi wa kilimo ama wanatengeneza chumvi, yani kilimo cha chumvi, wanatengeneza chumvi, wapo wengi sana katika jimbo letu la Kojani. Mimi na wenzangu tumeshakubaliana kwamba tutaleta mashine za kisasa za kusarifu chumvi hiyo na market tunatengeneza wenyewe. Tutapeleka bidhaa yetu hii popote tunapohitaji sisi wenyewe na zitafika kwa wakati maalum, kwa tutawekea na magari kabisa ya usafirishaji wa bidhaa zetu. Ni lazima tushikamane, lazima tutunze amani yetu tuliokuwa nayo, kwa sababu yote haya ambayo tumeenda kuyafanya kama maendeleo, kama hakuna amani hatuwezi kuyatekeleza ipasavyo. Sasa niombe kura, kwa sababu ziko siku ambazo tutakutana kunadi sera zetu. Niombe kura kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, ifikapo Oktoba tunatiki. Niombe kura kwa Mheshimiwa Rais, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini niombe kura kwa mwakilishi, mgombea uwakilishi wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Shahame Ali Ali. Nataka niwaambie, wahenga wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mkitupeleka wote, mimi bungeni na ndugu yangu baraza wawakilishi, watatoka wanakotoka kuja kujifunza ndani ya jimbo la Kojani. Ndugu yangu Ali Faki Ali, mtawapa kura, na bila kusahau mimi ndugu yenu, mtoto wenu, kaka yenu, na waombeni kura zenu.